Na madeni makubwa pamoja na riba kubwa wanayotozwa wakati wanachukua madeni kutoka mataifa ya nje. Hii ni licha ya mataifa ya Afrika kuonekana kujitahidi kulipa madeni hayo ikilinganishwa na mataifa ya Marekani upande wa kaskazini. Swala tata hapa limekuwa ni jinsi taarifa kutoka mataifa ya Afrika yanavyopeperushwa, bara la Afrika likionekana kuwa katika njia panda. Hii hapa taarifa kamili na Paul Kirobi.
Kongamano la Afrika linajiri kipindi ambacho mataifa ya Afrika yanakumbwa na changamoto si haba, ikiwemo mafuriko na majanga mengine kama maporomoko. Kongamano ambalo limewaleta pamoja viongozi wa kisiasa na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuangazia kwa kina zaidi jinsi vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti habari za kutoka Afrika. Rais wa Benki ya Masuala ya Maendeleo Afrika, Daktari Akinwumi Adesina, ameshinikiza vyombo vya habari kuripoti taarifa zenye kuleta tumaini ili kusaidia kujenga bara la Afrika. Na si hayo tu, ikumbukwe mataifa ya Afrika yamejipata katika mkondo huu kutokana na changamoto si haba. Bara la Afrika limeonekana kujikokota kimaendeleo kutokana na madeni makubwa yanayoambatana na riba kiasi kikubwa, hatua ambayo imeonekana kuongezeka tangu mwaka 2010.
Negative imagery strongly impacts investor confidence, scares away capital from the continent, raises the risk profiles of countries, and worse, contributes to the so-called Africa risk premium that makes the cost of capital for investment in Africa 3 to 4 times higher than in other parts.
Kwa mfano, mwaka huu pekee Afrika italazimika kulipa shilingi dola bilioni 74 katika ulipaji wa madeni kutoka shilingi dola bilioni 17 mwaka 2010. Aidha, inaripotiwa kwamba mataifa ya Afrika yanajitokeza kulipa madeni kwa kasi zaidi ikilinganishwa na mataifa ya Marekani upande wa kaskazini. Utafiti unaonyesha kwamba Afrika nambari 11 kati ya 20 duniani katika ukuaji wa uchumi. Japokuwa bara la Afrika limekumbwa na changamoto si haba, mwaka 2023 Afrika ilirekodi angalau asilimia 3.2. Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari David Omwoyo anasema kwamba teknolojia ya AI itasaidia zaidi. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Nao wakazi